Kanahu. Kanahu. Mjinga mbaya.
Hii, sasa unashtuka nini sasa?
Ndugu yangu unajitoa akili eh? Ina maana hujui mara mwisho alitufanya nini huyu? Si jini huyu hapa.
Huyu sio jini. Kuanzia leo huyu ni shemeji yako. Unatakiwa ulitambue hilo.
Ndugu yangu hebu shtuka. Hilo tego. Majini hawana amana. Huyu alikuwa kwa Shaka Zulu huyu. Leo kakufuata wewe. Kuwa makini. Focus.
Shemeji, hilo jina la Shaka Zulu sihitaji kulisikia masikioni mwangu. Kuanzia leo mimi ni mali ya kakaako.
Ah, baby mwachana naye. Namjua ndugu yangu Mwenga. Anaongea ongea sana. Tuanze tu ndani tukapumzike tu bana.
Sawa, ongoza njia.
Ah, baby hujanzoesha hivyo. Nataka zile style za yayo. Yayo. Unajua mimi yayo yangu ile ajabu. Haya, oya, baadaye.
Hi. Ah, jamani masuala haya nishazoea kuyaona Hollywood bwana. Ah, mnazingua. Kwa hiyo unaona raha kupotea potea hivyo. Maisha gani haya rafiki yangu? Mimi kwanza sikufichi, yule jini tu ana bahati nzuri. La sivyo ningemkamata kibao. Kibao ningemtemea hata mate tu. Hii.
Unasemaje Shem?
Shemu kama shemu. Utanitoa roho. Shemu kama shemu. Shemu nikwambie kitu. Mtafika mbali, mna kitu. Au kuna hiyo chukuchu chukuchu. Ah. Chukuchu chukuchu. Ah. Maswala gani haya? Maswala ya majini, jini jini atakuwa bongo. Mimi simpendi kishenzi yani. Kwanza hapa yenyewe nikishakuwa na mpango nimwekee hata sumu ya panya. Haiwezekani wewe unatu control, mcontrol pacha wangu, uje unicontrol na mimi. Subiri. Kwanza mimi lolote kokote ulipo. Ei, wewe naye hata usemi unavyo kila sehemu upo wewe tu kule wewe basi hata mtu apati muda wa kukuteta. Ah, maisha gani ya kufuatiliana hivyo?
Mimi au wewe? Nani anayemfuatilia mwenzake?
Hata kama mimi ndo nakufuatilia, mimi ni jukumu langu hilo, kwa sababu wewe nyumbani hawakutambui. Alafu isitoshe wewe sio binadamu wa kawaida sasa. Ah, mimi siwezi, hapana kwa kweli.
Shem, unajua mimi nampenda sana pacha yako na niko tayari kutoa chochote kile mradi penzi letu lizidi kukua.
Unasemaje? Ni masikio yangu au sijasikia vizuri? Kama kitu unachokisema iko kimenyooka na kimekaa kwenye mstari, basi nadhani una kitu wewe. Una kitu.
Ndiyo namaanisha, muda wowote na wakati wowote uniite, nipo tayari kukusaidia.
Kama hivyo sawa. Sikiliza shemeji, pacha akizingua niambie, chapa yeye, sawa eh? Mbona upotei sasa? Sijakuzoea hivyo. Yayu. Kwani unashindwa kunielewa Chimama?
Hivi nikwambie mara ngapi kuwa siwezi kutoka na wewe? Huna hela. Huwezi kwanza kunihudumia kwa chochote, sio kwa kuvaa, sio kwa kula, yani sio kwa chochote. Nijiangalie juu mpaka chini, afu niangalie na mimi. Unaendana na mimi?
Chimami, sasa hivyo si vilikuwa vitu vya kuzungumza tu. Nipe kwanza nafasi ujue kitu gani nataka nikwambie.
Nafasi. Nafasi gani unaitaka wewe? Au unataka tu kunifujisha na kuwa mweusi? Si ndio unachokitaka? Yaani kwanza, yani nikikuangalia juu mpaka chini, cha kwanza huna nyumba, huna gari, huna hela, yani huna chochote cha kunifanya mimi kuwa sababu ya kuwa na wewe. Alafu eti nakupenda. Ha! Samahani, tena samahani sana. Naomba ufanye maisha yako, usiwe unanifuatilia na kunisimamisha simamisha vichochoroni kama hivi.
Kwa hiyo shida yako gari, si ndio? Nisikilize nikwambie kitu kimoja Chimami. Kama gari ninazo, pesa ninazo, nyumba ninazo, usimpime mtu kwa macho. Naomba nisubiri hapa nikachukue gari yangu. Sawa? Please, usiende popote. Sawa?
Sawa. Hey.
Shemeji. Shemeji jini, njoo nisaidie shemeji jini. Nahitaji msaada wako. Bora ulivyokuja. Nahitaji msaada wako shemeji yangu jini. Please naomba, naomba niko chini ya miguu yako.
Una shida gani shemeji yangu? Sema na kusikiliza.
Uliniambia chochote ninachohitaji unaweza kunitimizia, si ndio? Nadhani huu ndo muda sahihi wa kunitimizia matakwa yangu.
Sema shida yako shemeji, usizunguke zunguke sana.
Nilikuwa na shida ya gari shemeji. Siwezi kudharaulika wakati wewe upo. Na hiyo ndo shida iliyonifanya mimi nikuite hapa shemeji. Naomba unisaidie.
Sijali, hilo jambo dogo sana kwangu.
Siamini. Shemeji ndio yenyewe haya jamani. Hizi nyumbani. Shemeji, asante sana shemeji. Siwezi kuamini umenipa kweli gari. Shemeji sasa mbona? Sawa tu, hata ukipotea mna shida kim. Chimami, umeamini sasa eh? Apita huko basi.
Nimeamini Chibaba, sasa mbona hukuniambia mapema? Wow, jamani, ni nzuri.
Unajisikiaje kupanda gari ya juu Chimami?
Nijisikie vizuri Chibaba, lakini nahisi njaa. Nijisikie kule chips mayai.
Nimefarijika kusikia unasikia raha, mtoto mzuri kama wewe. Na kuhusiana na chips yai, kwangu mimi jambo dogo sana. Sawa? Nakuja basi sasa hivi. Okay. Shemeji. Shemeji jini. Shemeji. Shemeji. Shemeji, nimekuita hapa, naomba unisaidie tena. Shida yangu ya pili tu, ya pili tunaomba.
Hivi unajua unanisumbua?
Najua kama nakusumbua lakini naomba unisaidie. Ha! Umejuaje kama nataka chips mayai? Umejuaje?
Mimi ni jini, sitaki maswali mengi.
Haki ya Mungu, wema ulionitendea sitokuja kusahau. Huyu naye anajitia na mambo mengi, anajishaua kama mfanyakazi wa serikali bwana. Asante lakini shemu. Baby, baby. Mzigo wako wapo.
Chibaba, mbona haraka hivyo? Dakika 2 tu usharudi. Ulikuwa unakimbia.
Hamna bwana, usijali. We kula tu. Unajua mimi naelewa vyakula vya watoto wa kike. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo.
Kaka umomo tulia, chapo haya ni chukue muda hii. Chukue muda hii, chapo tunaing'alisha tu hii mbona. Au ngoja nichukue maji kwanza. Wewe chukue maji kaka, chapo tu. Chapo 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 kwa. Sasa inaanzia huko naanzia huko. Hebu subiri. Oya bro. Oya. Bro.
Shaka Zulu. Niambie Shaka Zulu, bingwa wa mtaa, Tembo. Tumekutana tena leo. Vipi? Naona upo kwenye harakati zako za kutafuta maisha Shaka Zulu. Natamani kuwa kama wewe.
Kuona ni sana hivi, si ndio? Na tena ndugu yangu, yani bora nimekuona. Na ningejua kama wewe ndo unaendesha hii gari hata singesimamisha kuosha. Ila mwambie yule ndugu yako. Narudia tena, mwambie ndugu yako, si kaka yako yule. Nikija kumkamata yule, Mtaa mzima nitaonekana mbaya. Yaani mtaa mzima nitaonekana mbaya. Yes, kama kuondoka na mke wangu, si ndio? Kwa mimi nafaidi sana yule jini kukaa naye na nilishawaambia yule pale shemeji yenu, ila mmejiona wajanja. Si ndio? Nikija kumkamata kaka, utakuja kuniona mbaya. Ndio maana nimefikisha ujumbe kistaarabu, utakuja kuniona mbaya.
Shika kwanza hela yako ya kuoshea gari. Shaka Zulu, watu siku hizi hawagombani. Watu siku hizi wanatafuta vitu ambavyo vinavyowapa faida. Umeona hii gari? Sababu ya jini ambayo uloshindwa kumtumia. Sisi anatupa kila kitu na hatuna mbambamba, na siwezi kuruhusu shemeji yangu nimpoteze. Maana raha kama hizi nitazipata wapi? We mwanamke tu unavyokuona uko hapo uchi.
Kwa hiyo mimi unaniita mwanamke, si ndio? Na nguvu yangu yote ambayo nimeitoa unanipa 500 na unaitemea mate, si ndio? Alafu mnalingia gari. Gari ambayo mwapa mke wangu mimi, si ndio? Aseme ukawapelekee taarifa hii gari naifanya kitu gani? Tulie.
Wewe.
Tulie hivyo hivyo nakwambia.
Shaka Zulu atakufanya nini? Shaka Zulu, jiwe hilo, jiwe hilo. Shaka Zulu atakuvunja gari. Shaka Zulu atakufanya nini?
Wewe unaniita
Shemeji!
hey, mke wangu. Mke wangu, naomba nisamehe bwana, tuyamalize mke wangu.
Wakati wako umepita. Ulichezea bahati.
Mke wangu naomba unisamehe. Nimejifunza, yani sitakuja kurudia tena makosa mke wangu. Nakupenda sana.
Umechelewa.
Ah, mke wangu. Mke wangu. Huyu mimi namfuata huko kwao. Siwezekani kumwacha mke wangu. Mganga Kidege. Mbona nitokea bila taarifa afu hadharani mbele za watu? Kwani kuna shida nyingine mimi na Esther tushamalizana?
Kijana, una matatizo na tatizo lako wewe na la kwangu mimi ni hili moja.
Tatizo gani tena hilo mganga?
Mapacha wamekuibia mke wako, ni jini. Alafu yule jini nina visa naye. Sasa nahitaji nikusaidie wewe na mimi tusaidiane. Nitakupa dawa hii, utaenda sehemu hapo hakuna watu, utamwita mara tatu, na huyo mume wake amefungia miaka 1000, atakuja tu.
Ah. Ina maana yule jina na mume wake. Unanichanganya mganga Kidege.
Ndio na mume wake na wamepoteana miaka 1000. Cha kukusaidia wewe, nitakupa dawa hii, utaenda sehemu tulivu, utamwita mara tatu, jina lake anaitwa Babu D. Kisha utaongea chochote unachojua wewe. Mimi ndo msaada wangu huo. Sasa shika, shika hii dawa, hebu tikise kwanza kidogo. Umeona? Atasikia tu kwa masikio yake.
Ah. Kidege. Sasa mbona unanipa mambo nusu nusu? Mimi nafanyaje sasa? Ah, najua mbele ya safari huko. Ngoja kwanza nikamuite. Babdi! Babdi! Babdi!
Asante kwa kunileta duniani. Nahitaji kulipa fadhila zako sasa. Nieleze shida zako.
Mimi najua mke wako alipo. Na nahitaji nikupeleke mke wako alipo.
Mke wangu huyu huyu ama?
Ndio, mke wako huyu huyu. Najua kila kitu kuhusu wewe. Na nimepewa maelekezo yote na mganga Kidege. Alisema kwamba nikikuita wewe unaweza ukanisaidia, ndio maana nimekuja hapa. Nataka nikupeleke alipo mke wako.
Nifuate tuondoke. Nifuate tuondoke. Niitie mke wangu.
Nipige hodi. Mapacha.
Oya vipi Shaka, mbona hapa? Sisi tushamalizana. Unatuletea watu hapa nadhani tutaogopa hivyo vijola tu.
Ehe, vijola eh? Sasa leo ndo mtajua kama hivi ni vijola ama ni vinini. Kwa sababu nyie mshazoea kumtumia jini vibaya, sasa nimewaletea mume wake. Huyu jamaa ni mume wake jini.
Alafu Shaka Zulu una mambo ya ushamba wa kitoto kweli yani. Kwa hiyo umeona wewe umedunda ukaamua kumflemu mtu kavaa kilemba hichi kama anarudi nyuma ukadhani tutamuogopa, si ndio? Madai ya shababi.
Mnadharau eh? Sasa leo kinawakuta kitu. Babdi, sikia. Hawa ndo jamaa wanatembea na mke wako. Na wanatembea naye wote wawili humu ndani unapoona. Wote wawili wanatembea na mke wako. Eh, wanatembea nao.
Kwa nini binadamu mmekuwa na dharau kiasi hiko?
We nini wewe mwarabu wa kuchovya unakuja hapa majumba yetu unapiga kelele na kanzu yako kaa unaruka maji babu.
Blaza, Shaka Zulu, mwanao ana kipaji cha kuigiza. Mpeleke kwa Lamata.
Kwa Lamata wapi babu, kwenye vikundi vya kuigiza vya CCM huyu bwana? Nini? Nini?
Bwana usinyoshe kidole. Hi! Pacha yangu uko wapi? Pacha! Ah, blaza, acha zako bwana. Ndugu yangu, ulikuwa feni kwa macho yangu na kuona mapanga yanazunguka hivi. Mimi nilikuwa feni. Ndio. Anko Mpemba, Mpemba vibaya hivi. Naomba tusamee, naomba tusamee, hatuwezi kusema tena. Wangu tusamee. Ustazi wa Pemba, ustazi wa Pemba, tusamee ustazi wa Pemba. Mke wako utampata. Blaza, naomba tusamee, tuko chini.
Umerudi.
Anko ulikuwa kistuli leo, ulikuwa kistuli cha mninga kile kidogo kidogo kile.
Mimi nilikuwa kistuli.
Anadai tabia mbaya ukageuza kistuli. Blaza, naomba tusamee. Shaka ongea na mwenzio, Shaka ongea na mwenzio.
Shaka tutetee Mwarabu wazee.
Nahitaji mke wangu. Nahitaji mke wangu.
Kaka tusamee, ngoja tukuitie mke wako. Mke wa jini, mke wa jini. Kashakuja hapo, hapo.
Zauj?
Zaujati, nimekuja kukuchukua mke wangu.